Kaunti ya Uasin Gishu imezindua shirikisho litakalojumuisha basi michezo yote kama njia mojawapo ya kuimarisha kiwango cha michezo katika kaunti hiyo. Paul Tirorei aliyechaguliwa kwa mwenyekiti wa shirikisho hilo kwa kuzoa kura 45 na kuwabwaga wapinzani wake akiwemo Joseph Chemuren aliyepata kura 30. Philip Maiyo na Victor Kwambai walichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti na mweka hazina mtawalia. Shirikisho hilo basi litasaidia kuimarisha kiwango cha mchezo huku wadau wakitoa wito kwa kina dada pia kuwania katika uongozi wa michezo.
Message to the girls and women out there is let's not wait to be invited to the table. Kindly just bring your chair to the table. Whatever sports you like playing, whatever sport interests you, get yourself up there. And also don't be shy. Don't just be a player. We can also claim our parts, or our nini as leaders. So also the leadership positions are open. Like right now, right here, it's open vying. You just vie for a post, and if you're lucky enough, if you sell yourself and you sell your manifesto well enough, then you are likely to get elected.
Our main target is to source for funds to take care of our young upcoming sportsmen and women in the entire county, and also to make sure that all disciplines are given equal opportunity. We all know Uasin Gishu is the city of champions or the county of champions in athletics. We also want to have to make sure that these are the small disciplines and in the county is also given almost equal chance.